Ni Sanuka na Michezo kupitia Mafoto Media.
Ni mimi skauti wako Dickson George.
Baada ya msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2022-2023 kutamatika tarehe 12 Juni, tetesi za usajili zimepamba moto. Jana klabu ya Dar es Salaam Young Africans kupitia ukurasa wake wa Instagram ilitoa taarifa ya kufikia makubaliano ya kuachana na aliyekuwa kocha wao mkuu Mohamed Nasreddine Nabi. Ikumbukwe mkataba wa kocha Nasreddine Nabi na klabu ya Young Africans umefikia tamati mwishoni mwa msimu huu. Baada ya kumaliza mkataba huo, uongozi wa Young Africans ulikutana na kocha Nabi kwa ajili ya mazungumzo ya kusaini mkataba mpya, lakini Nabi aliomba kuondoka ili kupata changamoto mpya katika timu nyingine. Najua unajua, lakini Sanuka na Michezo inakupa taarifa za kina zaidi. Kocha Nabi kabla ya kujiunga na Young Africans ameshafundisha vilabu vingi barani Afrika ikiwemo Al Ahly Ben, ndiyo klabu ya kwanza kufundishwa mnamo tarehe 30 mwezi wa 4 2013 mpaka tarehe 27 mwezi wa 12 2013. Alihudumu katika kipindi cha miezi 6 tu. Baada ya hapo alijiunga na Al Hilal Desemba 27 2013 mpaka April 30 2014, ni wastani wa miezi 4 tu. Alifuata kuifundisha klabu ya Ismail kwa kipindi kifupi zaidi cha siku 22 pekee kutoka Januari 4 2016 mpaka Januari 26 2016. Alipoachana na Ismail alijiunga na Ponti Donaz Julai 1 2019 mpaka Novemba 22 2019. Ni kipindi cha miezi 4. Baada ya hapo alitumikia Al Merrikh Sports Club Januari 28 2021 mpaka Machi 7 2022, wastani wa mwezi mmoja. Alipoachana na klabu ya Al Merrikh alijiunga na klabu ya Young Africans April 20 2021. Alipata mafanikio ya kushinda michezo 49 bila kupoteza mchezo wowote, kutoa ubingwa wa ligi kuu mara mbili, ngao mbili za jamii na medali ya ushindi wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kiwastani kocha Nasreddine Nabi ametumikia Yanga kwa kipindi kirefu kuliko vilabu vyote alivyowahi kuvitumikia. Na kunako viunga vya wanalambalamba, Azam Football Club imetangaza kuachana na wachezaji wake wanne: Rogers Kola, Kenneth Muguna, Bruce Kagwa, Daniel Amoah pamoja na makocha wawili akiwemo kocha wa magolikipa Dan Cadena pamoja na fitness coach Dr. Moath. Lakini Sanuka na Mafoto Media tu haikuishia hapo kupitia Young Africans na taarifa yao na Azam Football Club. Tumeenda kwa walima halizeti Singida Big Stars rasmi wametangaza kuuza klabu hiyo kwa Fountain Gate. Akizungumza Jafet Makau aliyekuwa mwenyekiti wa Fountain Gate amethibitisha kununuliwa kwa timu ya Singida Big Stars na rasmi itaitwa Singida Fountain Gate FC. Na
Hakika nimekusanua, ni mimi skauti wako Dickson George.
hii ni Sanuka na Michezo kupitia Mafoto Media. Endelea kutufuatilia katika YouTube channel yetu ambayo inasomeka kama Mafoto Media. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare.